Pendo, sasa ulisema tutakomboa nyumba mpaka lini? Ah, kaa vizuri mami.
Kukomboa nyumba aje?
Yaani tumeishi hapa miaka 7 hadi hujafikiria story ya kujenga.
Kujenga?
Eh.
Ai, mimi nakwambia Nairobi kuna watu wanaishi miaka mingi sana na bado hata wako kwa single room.
Yaani 8 years hadi hujachoka hadi kukaa hapa.
Si nakwambia wewe unasema 8 years, kuna watu wanakaa hata 50 years kwa single room.
Lakini unajua kuna watu tulipata hapa, sasa washajenga wako huko nje.
Mimi nakwambia
Marafiki zetu wote wana plan, wengine washaanza, sisi tuko tu hapa.
Mimi sina competition na mtu. Mimi hata kwanza ukisikia mtu anajenga, inafaa umwombee endelee kujenga zingine zaidi. Usikuwe na roho chafu na watu.
But si competition.
Si ndio? Ndo nakwambia kama saa hizi bado na service loan ya gari. Nataka tena nichukue loan nyingine ya nyumba.
Lakini sasa unajua kila time unaniambianga hivyo. Sasa kama sasa unasema unaenda job, lakini nikwambia wana watu peleke mtoto clinic, utakataa.
Ah, mtoto seti nitakataa. Unajua vizuri sana niko busy, naenda kazi. Mimi nilishamaliza kazi yangu, nikakuachia hiyo ingine.
Lakini hiyo si kazi, kazi ni kulea mtoto.
Si ndo namlea, ndo maana naenda kazi, nafanya, natafuta pesa na kupatia, unamlea.
Lakini wana wako clinic. Unajua mabibi zingine huko wanakujanga na waume zao.
One hour. Au mabwana wa kawaida.
Si ati wako idle, una make time ya mtoi.
I'm a very busy man. Mimi siwezi pata 1 hour. Si niko naye hapa, si ndio huyu ako hapa.
Gosh.
Mam si uko hapa. Si ni time yangu tuko naye hapa.
Lakini unajua time zingine mpaka daktari ananiulizanga kwani bwanako ako wapi? Yaani hata one time tu.
Wewe daktari ni mdaku. Mimi nakwambia anakuja kukuuliza maneno ya bwana kama anajuaje kama wewe ni single mother?
Just one hour hospitali.
No, hapana, huyo daktari ni mdaku. Naenda umwambie nimemwambia yeye ni mdaku. Awache kuingilia maisha ya watu.
Hospitali shida gani kwenda hospitali?
Mimi mwenyewe unajua vizuri sana sipendangi harufu ya dawa. Kwanza harufu ya hospitali mimi nikisikia lazima tu mimi nitapike.
Ah, maliza chai twende baba, lakini lazima unani drop just one hour alafu tutaenda kazi.
Ah, 1 hour ni mingi sana. Mimi nakuacha tu hapo nje ya gate.
Gosh, maliza chai, uko na 8 hours uko kazini. Just one hour.
Ah, hata nimeshiba. Acha twende.
Yaani hata just one hour, hata hatutamaliza one hour.
Ah, twende twende twende. Mimi nakudrop.
Anataka kuna daktari alafu tutaenda kazi.
I'm a very busy man.
Elezea koti uweze kuelewa. Alikuambia namna gani? Ilikuwa tokea namna gani? Ndio mpaka mtoto apotee.
Akaniambia alikuwa anaenda kujisaidia.
Ndio.
Akaambiwa aache mtoto. Sasa amechanganyikiwa kwa sababu hacha ilikuwa inakuja haraka haraka, akawacha mtoto akaingia akajisaidia. Kutoka amesaidiwa, mtoto ameenda.
Na ule mtu ambaye alikuwa amemwambia waache mtoto yuko hapa?
Yuko hapa anafanya kazi kwa hiyo kliniki. Huyu Makokha huyu.
Nani?
Huyu Makokha huyu ndio alikuwa pale on duty.
Nani?
Yeye ndio alifanya kesi na bibi yake akachukua.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Ndio mwesi.
Uliza.
Si wewe uko na wivu na baby face.
Exactly.
Eh.
Kila mtu ananiita baby face. Wewe ndio unaniambia namna gani wewe?
Nakwambia tema taksin ndio uone vizuri.
Who does that? Baby face. Everybody knows me as a baby face.
Yes.
What's wrong with you?
Tall, dark and handsome.
Yes.
Very handsome.
Mtoto handsome.
Mpaka watu wanamung'ang'ania. Ni mimi nimekataa naye.
Imagine.
Hapo kwa tall na handsome labda
Alafu
Umemaliza maswali wewe?
Ni hayo tu kwa sasa.
Na wewe mshtakiwa wa pili?
Ndio, nina swali.
Uliza.
Uliniona kwa clinic?
Sijakuona.
Sina swali lingine.
Niko na swali. Mimi nimefanya hapo miaka ngapi ndugu yangu?
Wewe si umefanya miaka 7?
Miaka 7. Kuna siku wewe umesikia mimi nimeambia mtu apepe mtoto ama atoe mtoto kwa hiyo nini? Kwa hiyo hospital.
Kazi yako ilikuwa kuosha, ukaamua badala ya kuosha sakafu uoshe mpaka mtoto uende naye.
Ndio nakuuliza mimi.
Na alijua aje?
Wewe ulijua namna gani? Wewe ulijua namna gani?
Yes.
Ulijua namna gani?
Si askari walikuja? Wewe unacheza na serikali.
Askari walikuwa.
Mheshimiwa, naomba u-exchange hao watu wawili wakikaa hivi pamoja.
Mheshimiwa, tunaye shahidi mwingine, asante sana.
Au usilete kielele ambayo hujui.
Yeah.
Na ujue nimekufuta hiyo kazi.
No, hauwezi nifuta namna hiyo tu kwa sababu
Kata
Umefutwa.
hujapata nini?
kierere, kata.
Hujapata nini?
Wewe mzee, hebu nyamaza tafadhali.
Soka msopa. Nimenyamaza mami.
Tena
Mheshimiwa, si mami.
Sorry.
usiniite mami hapa.
Sa mheshimiwa.
Ah, majina yako kamili?
Kwa majina kamili naitwa Pam Njeri ama Mapendo ama tena unaweza niita Mrs. Onjiri.
Pam Njeri.
Naam.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Weka hicho. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Pam Njeri.
Mimi Pam Njeri naapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Fahamisha mahakama majina yako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Pam Njeri ama ukipenda Mama Pendo,
Mama Pendo, unaishi wapi?
na naishi Kasarani.
Unaishi Kasarani.
Yes.
Na wewe umeolewa?
Naam, nina mume anaitwa Onjiri na mtoto mmoja peke yake.
Una watoto wangapi? Mtoto mmoja peke yake.
Yes.
Mnamo tarehe 7 Mwezi wa uliopita. Ulikuwa wapi?
Hiyo siku nilikuwa kwenye clinic, nilikuwa nafaa kurudisha mtoto hospitali.
Ndio. Clinic, mlikuwa clinic gani?
Mbotela.
Ndio. Alapo ulipokuwa hapo kakatoka kitu gani?
So nilikuwa nikiwa pale kwenye queue nimesubiri, nikakuwa pressed kidogo. So nilikuwa nataka kwenda kujisaidia.
Ndio.
Basi nao kulikuwa na cleaner alikuwa hapo. Venye aliona nasumbuka na nataka kwenda kujisaidia, akaniambia acha kwenda, kwa sababu ukiingia na mtoto kwa choo anaweza pata infections ama magonjwa.
Ndio.
So mwachie tu huyu mama uende ujisaidie.
Ndio.
Nikamwachia. The next moment nikitoka msalani namwangalia mama wapi simpati. Na mtoto wangu hapatikani. Kuuliza huyu cleaner naye anassume mpaka hanijui. Kumbe alikuwa amepanga njama waibe na mtoto wangu. Mimi ndo nikaanza kupiga nduru. Sasa ndo clinic officer akakuja hapo akatuitia polisi tukaripoti.
Na baadaye mtoto aliwahi kupatikana.
Yes.
Ulisikia alipatikana wapi?
Alisikia kuwa mtoto wangu alikuwa ameuzwa only 100K. Can you imagine? Just kwa mama fulani Kileleshwa.
Wapi? Wale watu ambao huyo anasema kwamba ulimpata akiosha pale clinic yuko hapa.
Yes, ndo huyu.
Ule alipatikana na mtoto Kileleshwa yuko hapa.
Yes, huyu mweupe.
Ule mama uliwachia mtoto siku hiyo yuko hapa.
Yes.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio mheshimiwa.
Uliza.
Sasa nikuulize wewe na ni mwanamke. Mimi na hata hatujuani, ninaingilia wapi? Eh?
Wewe ulikuwa pale hospitali na huyu Ras ndo aliniambia nikupe mtoto wangu nishikie kama mama mwenzangu.
Lakini na wewe unaambiwa aje na stranger uase mtoto na unamuasa? Hata wewe you are very unforgettable.
Yes.
Yes.
Yes. Si ulongo.
Umemaliza?
Ni hayo tu kwa huyu njuu hata hajielewi.
Na wewe mshtakiwa wa pili?
Si ndio?
Mami, nimesikia ukieleza mahakama kuwa mtoto wako aliuzwa 100,000.
Yes.
Hiyo pesa ulikuwa akinini wakipatiwa?
Mimi sikuwa, after uchunguzi ndo nilijua.
Sina swali lingine, mheshimiwa.
Na wewe mshtakiwa wa tatu?
Niko na swali. Mami, ushawahi niona mahali?
Yes, pale kwa hosi.
Excuse me. Mami, sema tu kweli, ikiwa mnafanya hiyo kazi ya watoto please, usiniweke kwa hiyo kazi.
Tuna mtoto wangu namuuza aje?
Mark that, your honor. Mark that.
Nauzaje mtoto wangu?
Mark that. Sina swali lingine kwako, please. Please.
Wewe uliniambia nipe huyu mama nishikie mtoto.
Usimusoee.
Usinizoe.
Ai, we.
Usinizoe.
Namzoeaje na simjui? Si yeye aliniambia nikupatie mtoto wangu nishikie.
Uyu mukoro wakwa kira.
Exactly.
Kira.
Huyu ni mtu mia wakwa. Yes.
Mheshimiwa jameni.
Tukatuletele ujinga hano tawe yewe.
Aturetera.
Wewe tuko na shahidi mwingine?
Si ndio? Hana ujinga.
Asante sana.
Huyu ni bwanako?
Huyu ni bibi yangu. Yes.
Mnaishi pamoja?
She's my husband. Yes.
Huyu ndiye msikaji wangu.
Si ndio? Mimi sitaki ujinga.
Na mnajuana na huyo mama yuko hapo katikati?
Huyu hata tumjua, mimi hata sijai muona huyu mama.
Hatumjui.
Huyu simjui.
Ai.
Ulipofika pale clinic Mbotela, ulisikia kwamba kuna kesi ya mtoto ambaye alikuwa amepotea.
Ndio.
Na wewe kama afisa wa polisi ulichukua hatua gani?
Sisi alianza upelelezi.
Ulianza upelelezi kwa kufanya kitu gani?
Tulishika hiyo mzee, iko mzee alikuwa anahusika, ile mama alikuwa analia akisema yeye ndiye amemwambia ampatie mama ingine mtoto amshikie ndio aingie choo.
Ndio.
Sisi akashika yeye, baadaye akatupeleka kwake. Vile alipeleka sisi kwake, ndo huyo mama akatambua bibi yake kama ile mama alimpatia yeye.
Alimwachia mtoto.
Ndo.
Na mtoto saa hiyo mlikuwa mmempata?
Bado.
Mkafanya kitu gani ingine?
Sisi aliuliza mama maswali, ndo baadaye akasema ukweli. Ukweli sisi aliuza mtoto 100,000.
Waliuzia nani?
Waliusia mama ingine hapo anaishi Kileleshwa, anaitwa Miss Roslyn.
Na mlifanya kitu gani?
Sisi aliandamana na wao mara kwa moja, tukaenda Kileleshwa na ukweli tulipata mtoto. Ndio hii hapa. Mtoto mzuri.
Ndio hii mtoto.
Ndio.
Mheshimiwa, huyu mtoto ndio yule alikuwa ameibiwa. Ule mzee ambaye aliachiwa mtoto ama aliyemwambia mama mtoto uachia huyu mama yuko hapa?
Ndio hii anaitwa Makokha.
Anafanya kazi hapo clinic.
Yeye ndo wa kuosha huyo choo.
Huyo bibi yake ambaye mlimkuta kwake yuko wapi?
Hii hapa Kawera.
Mtoto mlipata kwa nani?
Kwa Roslyn Ondiek, hii mama ya katikati.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Ndio madam.
Uliza.
Ndio kuulia we. Uliniona?
Baada ya kukuja ndani ya jumba yako ndio mimi aliona wewe.
Na ulijuaje ni mimi nilitekeleza hiyo kitendo?
Si mama alitambua wewe.
Lakini sio wewe, hiyo ni hearsay. Na unajua hearsay ni kitu mbaya sana na Fungwa.
Na si baadaye Hapana hearsay.
Eh?
Mbona wewe alisema nyinyi aliuza mtoto 100,000? Bado hiyo ni hearsay.
Lakini hauna evidence.
Evidence kitu gani? Ndio hii mimi ameshika hii mtoto nyinyi alipeleka sisi kuleleshwa akabata mtoto.
Siko wapi document? Ta imagine huyu ako confused, madam.
Exactly.
Umemaliza maswali?
What about?
Mimi sina maswali ya hii confusion yako nayo.
Yeah.
Wewe mshtakiwa wa pili, uliza.
Ndio, nina swali. Mami, ukiniangalia hivi mimi nakaa kukidnap mtoto ama kuchukua mtoto wa mtu? Ukiniangalia venye niko.
Ajabu na kweli wewe alinunua. Hata akai lakini wewe alinunua.
Ulikuwa nikinunua?
Hapana, lakini baadaye sisi aliletwe, wewe alikuwa na mtoto kwa mkono yako.
Sina swali lingine mheshimiwa.
Na mshtakiwa wa tatu una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Madam, wewe ni ofisa wa kliniki?
Hapana.
Ehe, wewe ni askari.
Ofisa wa polisi.
Kuna mtoto yako yuko kwa hiyo kliniki?
Hapana.
Very good. Kuna vile ulisikia mimi niliuza mtoto?
Ndio, wewe na bibi yako alishirikiana kuuza mtoto.
Uliniona?
Hapo nyinyi akisema kuhusu pesa, si ndio?
Ah, uliniona?
Ukiuza? Hapana.
Thank you very much. Sina swali lingine. You can get out please. Please.
Wewe unamwambia get out kwa nini?
Kwa sababu anaongea vitu ambavyo hajui.
Hiyo ni kazi ya prosecutor kutoa watu na kuwaleta hapa.
Oh.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, tuna shahidi wa mwisho. Unaweza patia mtoto mamake sasa.
Nimpatie? Enda kama mama, enda kama mama.
Patia mamake mtoto.
Na mamake ni mtoto pia yeye.
Wewe nyamaza.
Nauliza tu.
Ndio, niko hapa.
Ingia.
Yes, ndio Magota I'm here.
Ingia.
I tell you, no, I'm a very busy man. I was supposed to be in a lunch with a, nilikuwa na luncheon leo.
Ndio. Ulisikia nini kuhusu kesi hii?
Hii kesi nilikuja nikasikia kuna hii mambo sijui, unajua vile ilianza, acha nimwambie we kweli.
Ndio.
Mimi iko hii bibi yangu naitwa Roslyn Ondiek. I love her so much. Lakini ilikuwa unajua nikioa hii bibi ya tatu, mimi ni mtu napenda watoto.
Ndio.
Kila bibi nikichukua najua huyu ataleta kuanzia 5, 6, 10 ikiwezekana.
Ndio.
Sasa niko na 22. Nilikuwa nataka angalau nifikishe hata kani 30 namna hii.
Ndio.
Hata hii bibi yangu nikaleta bibi ya tatu. A very young girl. Kamwambia sasa ile kitu nataka tuweke bidii pande hiyo. So baadaye mimi kukakaa kidogo, my wife akakuja akaniambia, "Sweetheart, guess what?" Akaniambia tarara, kawekelea juu ya meza ile kitu ya kupima pregnancy test.
Ndio.
Ikaniambia sasa hii inaonyesha your wife now is pregnant. 1 month. You was very happy. Nikamuuliza wamekwambia ni kasichana makavulana? Akaniambia bado tuacha tungoje kidogo, then we'll go for a scan.
Ndio.
Lakini sasa kukaa kidogo, ile bibi akaanza ni kunichukia. Kumbe ni mimba. Ni unajua mtoto, nikaanza kushindwa hii mtoto mbona ananichukia? Huyu mama alianza tabia ambayo si ya kawaida. Unaona hii mafuta ya kukaranga chakula ile inatengenezwa na cooking oil, anakunywa glasi moja kila asubuhi.
Ndio. Mafuta.
Na hiyo ndio anakula breakfast.
Ndio.
Anarudi anachukua siagi, anajipaka mwili yake yote. Usiku akilala anajipaka namna hiyo. Sasa ikabidi sasa nihame.
Na sasa mnalalaje na mafuta yote?
Unajua inabidi uhame from that bedroom to another bedroom, sababu unaona mtoto anataka siagi na mimi sitaki. Hata ukimgusa namna hii anateleza. Ndio sasa hiyo nikaona si niko na mbili bibi ingine mbili, moja iko Karen, nyingine iko Kitengela. So mimi nikahama.
Na baadaye ulisikia namna gani?
Sasa mimi nikakaa huko, hata simu nikimpigia simu ananiambia usikuje, weka tu huko, hata tutaki mimi kwanza mtoto hataki kukusikia. So baadaye nikarudi nikasikia amepata mtoto. Nikijaribu kwenda, oi, ndio alipata mtoto, nikapata kweli tumbo iko flat, lakini bado hataki kuniona. Ah, nikasema sasa, nikauliza jamaa ingine ambayo ni daktari rafiki yangu, akaniambia kuna kitu naitwa prepartum na postpartum depression.
Ndio.
Anaweza shika bibi achukie wewe hata baada ya kupata mtoto. So akaniambia just disappear, jipatie shughuli.
Na baadaye mnamo tarehe 7.
Si ndio mimi napigiwa simu ati kwamba bibi yangu ameshikwa, my Roslyn ati yako police station. Kumbe hata hakuwa amesaa, lakini it is me, I blame myself. Let me tell you, wanaume zingine tu we put unnecessary pressure.
Niliweka pressure nyingi sana kwa hii bibi yangu. Ule anafaa kuwa pale ni mimi.
Bibi yako hapo ako hapa.
Ndio huyu uko katikati, my sweetheart.
Uliwahi kujua nani alimuzia mtoto?
Si ilikuwa nasikia sijui ni huyu mzee, sijui na huyu msichana, sijui huyu ndio huyu ni bibi ya huyu ama sijui kama ni kampuni, sijaelewa, lakini yes.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
But my sweetheart, I love you very much.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Yes.
Niko na swali.
Uliza.
Yes.
Ndio kuulia mkuru.
Yes.
With your stomach na bado uko na kielele ya uongo.
Si wewe ni tonde. Eh.
Si unasema ni bibi yako tu unajua. Na mimi na musikaji wangu tunaingilia wapi?
Mimi bibi yangu mimi sikujui kusema kweli mheshimiwa.
Eh.
Huyu mimi simjui hata, nilimuonea tu police station.
Good.
I don't know her.
Good.
Mi naweza fanya kitendo kama hicho?
It is nakujua huwezi fanya, lakini I know I blame myself.
The way you know me, your sweetheart.
Hata kama ulifanya hiyo kitendo, niliweka undue pressure. Hiyo kusema nikwambia saa mtoto sijui fanya nini. Let me tell you sweetheart, with or without children, you're my wife. Sitaki kitu kingine kutoka kwako. Nataka tu mapenzi uendelee kunipenda vile unanipenda.
I am done with you.
I'm already missing your lips, my dear.
I am done with you. Period.
Wewe mshtakiwa wa tatu,
Sasa naona.
Sasa
Niko na swali. Bwana Ondieki. Umeeleza hii mahakama ulikuwa pregnant, si ndio?
nani alikuwa pregnant?
Huyu mzee.
Hakusema hivyo.
naona ni kama uko confused. Sijasema kitu kama hiyo.
Oh. Kuna mahali uliniwachia mtoto wewe?
Hapana.
Thank you very much. Unafanya unaleta kielele hapa ya nini?
Na kweli hii inaleta hapa si ni kiherehere.
Si ndio?
Yes.
Yes.
Na
This is kielele.
Haujaleta kierere, umekuja kutoa ushahidi vile uliona.
Yes. Yeah.
wacha nichukue bibi yangu.
Chukua pipi yako muende na enda.
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, nimebaki na
Toka.
Jaribu kuja hapa.
mahakama.
Come baby come.
Wewe kaa mzee, kaa
Wewe,
Jaribu kuja hapa.
chini. Mpaka
hebu kaa chini kule,
Come baby, come baby.
koti ya mwewe utoke.
Who is your baby?
Kaa chini.
Nikuniita na niita.
Nani amekuita?
Kaa
I'm not your baby and I'm done with you.
Enda.
Yes.
enda
Kwani
Hiyo sita.
huko,
Sasa una
umekasirika mami?
nenda ukakae chini, wacha kutupotezea wakati.
mzee, enda kaa chini.
ne sweetheart, I'm here.
Washtakiwa,
Who is your sweetheart?
washtakiwa nyote watatu na waita washtakiwa.
Ndio mheshimiwa.
Yes. Ndio mheshimiwa.
Kulingana na ushahidi, koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Wewe mama, majina yako ni nani?
Ninaitwa Mrs. Kawira Makokha.
Kawira wa Makokha. Unaishi wapi?
Kwa nyumba tunaishi wapi by the way?
Katwekera siku tu makutula katwekera na yewe.
Katwekera. Katwekera.
Yaani hata hujui kule mnaishi.
Ni hiyo china inakuanga ngumu.
Si umeuliza nikakwambia ni kwa nyumba.
Mnafanya kazi gani?
Mbali mbali.
Ni kazi ni nyingi mheshimiwa.
Hebu jitetee we msichana.
Bibi yangu, ya, hiyo ni kuwekelewa.
Mimi yenyewe ni kuwekelewa tumeekelewa.
Ni kweli.
Si unajua kuna mahaters. Kuna mahaters wengi huko nje.
Ni kweli.
Na najua pia we umekutana na wao. Sasa vile wameona hii marriage yetu inanawiri, wanajaribu kutuepusha ndio waninyang'anye huyu mtu wangu, na mimi sitaki mheshimiwa, please save our marriage.
Exactly. Exactly. Please.
Mshtakiwa wa pili, majina yako?
Naitwa Miss Roslyn Ondiek.
Unafanya kazi gani wewe?
Mimi ni mfanya biashara.
Unaishi wapi?
Naishi Kileleshwa.
Endelea kujitetea.
Mheshimiwa, kwa kweli nimekuwa na pressure nyingi katika hii ndoa yangu for the past 5 years. Na kila nikiamka, kila nikilala, mtoto, mtoto. So nikaona hii marriage yangu itaelekea mahali pabaya. Mheshimiwa, si hii kwa kupenda kwangu, ni pressure tu. Huyu rafiki yangu akanipatia mtoto, lakini sikununua, alinipatia.
Oh. Oh.
Oh.
Alikupatia huyu mtoto akakwambia ni wake.
Ndio, ndio.
Hey.
Akaniambia ni mtoto wake, akanipatia tu nidanganye mume wangu kuwa ni mtoto wangu nimezaa. Kwa sababu nilikuwa na pressure na sikuwa nataka kuvunja nyumba yangu.
Bibi yangu.
Mshtakiwa wa tatu, majina yako kamili?
Khulita bananga nga Alphonse Makacha toti makoa mheshimiwa.
Alphonse Makacha.Mako.
Makacha toti mako Katwekera mheshimiwa.
Unaishi wapi? Unafanya kazi gani huko Katwekera?
Tunafanya ujenzi wa taifa mheshimiwa.
Ujenzi gani wa taifa?
Mimi nachimba kokoto mheshimiwa.
Si wewe unafanya kazi kwa Mbotela dispensary wewe? Nikiangalia kulingana na record.
Kwani ulichuaje?
Si mliandikisha hapa kule hata mtoto alipotelea ni huko.
Ni kweli mheshimiwa.
Kwa hivyo wewe unaongea urongo hapa kotini.
Nasema tu kweli.
Ana ako na kazi nyingi anafanyanga.
Ni depression mheshimiwa.
Hebu endelea kujitetea.
Kusema ukweli hiyo siku mheshimiwa, vile umesikia nikisema mambo ya depression na frustration mheshimiwa, hiyo siku kweli mimi nafanya kazi hapo hivyo Mbotela mheshimiwa, kwa clinic mheshimiwa. Sasa hiyo siku mheshimiwa, mimi nilikuwa naosha, mama mmoja akakuja, nikamwambia huko kwa choo huwezi ingia na mtoto, wewe ingia peke yako, patia huyu mama anapita hapa, huyu pipi yangu sasa mheshimiwa, amshikie mtoto mheshimiwa. Sasa hapo ndio mama akimaliza hiyo nini kujisaidia mheshimiwa, Kutoka nje akapata huyu bibi yangu ameenda, nilimpatia signal, peleka mtoto kule, naitishwa tupate hiyo pesa.
Mlikuwa mmeitishwa mtoto. Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeleta mashahidi, wameeleza na ushahidi wao, na mtoto pia ameletwa hapa kuonesha kwamba washtakiwa wote watatu walishirikiana.
Ni hiyo tu.
Mheshimiwa, hukumu itolewe kali. Siku hizi kila pahali, kila mtaa watoto wanapotea. Nimekuwa ni hangaiko mkubwa sana kwa wazazi hao watoto. Mheshimiwa, ningeomba koti hii wachukulie hatua kali.
Please. Please, please mzee.
Haya, kaa kimya mzee.
Sawa.
Sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 262. Kulingana na kesi ya vile imeendeshwa, na pia kiongozi wa mashtaka ameleta mashahidi na wote wameeleza vile ilivyokuwa, na pia na kujitetea kwenu, mumekiri mbele ya koti ni kwamba mlifanya hivyo.
Ndio.
Inatakiwa mfahamu ya kwamba wazazi wengi wanasumbuka sana na watoto wao kupotea. Wengine bahati mbaya watoto wanapatikana wameuawa kinyama, wengine hawajapatikana mpaka leo, na ni mtoto wa mtu. Koti hii imewafunga kifungo cha miaka 5 kila mmoja wenu.
Enga mama, enga.
Ai nagwe
Ndakhubola.
Nyamaza kimya, ama niongeze ingine.
Huyu si mama.
Hapana mami, usiongee.
Na wewe mshtakiwa wa pili,
Ndio madam.
nataka uende, kiongozi wa mashtaka arudishwe ndani, tungojee ripoti ya probation officer.
Mheshimiwa,
Hata ripoti yako sawa.
Wewe nyamaza.
wewe nyamaza mzee.
Yaani huyu muibi yeye aendi ndani.
Atarudi kule kule, tungojee ripoti ya probation officer, alafu atarudishwa hapa kwa hukumu.
Nasi ni muibi pia.
Wewe kazi hiyo yenye kuiba watoto mtakoma.
Sasa mama, mimi nitamwaka unga kwa ile pali nafanya kazi. Sasa nikimwaka unga
Ungefikiria hivyo kabla hujatenda hicho kitendo.
Sasa hao watoto wetu wote wataenda wapi eh?
na hao watoto watakaa na nani? Na hakuna hata aliye mkubwa, wote ni watoko. Nani ataangalia mwingine, nani atawacha mwingine?
Eh.
Hata kama ni tuko na watoto si 12.
Mko na watoto wangapi? Wangapi?
Eh.
Watoto 12.
Unajua hata wa relatives bado ni watoto.
Please mama, tuone tu, tuone
Kumbe ni hivyo. Tokeni. Tokeni.
Sympathize mheshimiwa nagwe.
Tokeni.
Sasa tunaendaje huko ndani wewe?
na hawa mheshimiwa, please tu.